Bismillahi rahmani rahim. Fadhakkir in nafaati dhikra, basi kumbusha kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Jitahidi kutumia mbinu ambazo zitakuwa na tija katika kukumbusha kwako. Utakapofanya hivyo, matokeo yake yatakuwa hivi: watu watagawanyika. Kuna watakaopokea ukumbusho huo positively na kuna watakaopokea negatively. Sayadhakaru man yakhsha, utakapofuata adabu zote, unyenyekevu, lugha fasaha, upole na nia safi, utakapowakumbusha watu wako watakaokumbuka. Sayadhakaru, watakumbuka, watazingatia. Man yakhsha, kila ambaye anaogopa, anayejua habari hizi sio za utani, ni kweli na mimi ni mhusika, lazima atachukua tahadhari, atajiandaa. Anayeogopa hayo yanayotajwa yako huko mbele, atanufaika na kukumbushwa huku. Wayatajannabuha al-ashqa, lakini pia upande wa pili wengine watapuuzilia mbali mawaidha yako au ukumbusho huo. Wayatajannabuha, watayaepukilia mbali makumbusho hayo, al-ashqa, waliokuwa waovu. Kila muovu hatojali unasema nini, unatahadharisha nini, unahamasisha nini, atapuuza. Kwa hiyo ujumbe umekuja, wamekusudiwa watu. Ujumbe huu kuna watu watanufaika nao na kuna watu hawatopata manufaa ya ujumbe huu. Kwa hiyo kazi ya mtume sio kwamba kakalifishwa ahakikishe kila mtu kasilimu, kila mtu kafahamu. Hiyo sio kazi yake. Yeye afikishe kile alichotumwa. Akishafikisha, kuna watakaonufaika na kuna ambao watakataa manufaa hayo. Alladhi, huyu atakayekataa, atakayejiepusha na makumbusho hayo, alladhi, huyu ni mtu ambaye yasla nara al-kubra, ndiye ambaye anatafutwa, atakayepuuza, atakayekufuru, awe ni katika mtu wa motoni. Huyu ndo ataingia motoni. Ujumbe umefika, kausikia, lakini he doesn't care, hakuchukua tahadhari yoyote. Huyu ndo mtu wa motoni. Thumma, kesha akishaingia motoni, la yamutu fiha wala yahya, hatokufa humo motoni wala hawi hai, kwa maana ya kuwa huyu mtu yu hai. Qad aflaha man tazakka, mwisho aya zinamalizia bibayani fauzi man tahara nafsahu min adh-dhunubi wal atham. Zinamalizia aya kwa kutubainishia mafanikio yatapatikanwa kwa wale watu watakaozitakasa nafsi zao wakaziepusha na kufanya makosa na dhambi. Wazakaha bisalihil amali, na akaitakasa nafsi yake kwa kutenda matendo mema. Huyu ndo atakayefanikiwa. Anajaribu kupita mbali na dhambi, anajitahidi kuto kufanya makosa na anajituma sana kufanya mema yatakiwayo. Huyu ndo atakayefanikiwa. Allahumma ja'alna minhum. Wasayujannabuha al-ashqa, atayapuuza hayo mawaidha au huo ukumbusho. Al-ashqa, mtu muovu, alladhi yasla nara al-kubra, muovu ndiye ambaye ataingia kwenye moto mkubwa. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, kwa hakika atafaulu yule atakayejitakasa na akalitaja sana jina la Mola wake, akashikamana na sala, moyoni anamkumbuka Mola wake na anaswali. Ila nihayati sura, mpaka mwisho wa sura. Bal tu'thiruna alhayata dunya, lakini nyinyi watu mmechagua maisha ya dunia.
Hivi vitu viko viwili, kuna maisha ya mpito ya dunia, ni kama kitu bandia hivi cha muda mfupi tu, alafu kinaondoka. Lakini kikiondoka hichi, ndo kuna hayo maisha halisi ya milele ambayo hayatomalizika. Lakini nyinyi mmeathirika na hichi cha bandia kilicho mbele ya macho yenu, mnaona kama hakuna kingine kinachofuata. Bal tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi mmechagua maisha ya dunia kama starehe bora ni starehe kabisa hapa hapa. Wal akhiratu, na hiyo akhira mnaambiwa muiandae, khairun wa abqa, akhira ndiyo inayo maisha bora tena ya kudumu. Maisha hapa si maisha bora na hayana muda mrefu. Maisha ya akhera ndo bora zaidi na ndiyo maisha ambayo yatabaki milele, hayana mwisho. Inna hadha la fi suhufi lula, hakika maelezo haya yamekuja katika vitabu vya mwanzo, sahifa za mwanzo, suhufi Ibrahima wa Musa, kama sahifa alizopewa Ibrahim na Musa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakiri in nafaati dhikra, tulisoma jana hiyo kwa urefu wake. Kumbusha basi ewe Mtume, na ujitahidi kutumia mbinu ambayo italeta manufaa ya ukumbusho wako. Utakapofanya hivyo, sayadhakaru man yakhsha, watazingatia, watafahamu na watanufaika na kukumbusha kwako wale wenye nyoyo zinazooga, wanaoogopa matokeo mabaya yajayo. Sayantafiu bihadha dhikra, watanufaika na ukumbusho huu tuliokutuma ukumbushe. Walmauidha, watanufaika na mawaidha haya utakayotoa. Man, kila mtu ambaye yakhafu llaha taala, anajua yuko Mola aliyemuumba na anamwogopa. Kila anayemwogopa Mola wake. Na kumwogopa Allah sio ukae tu ulie utetemeke. Kumwogopa Allah ni kujitahidi uishi maisha ambayo hutendi makosa aliyoyakataa. Ukiondoka hapa ukienda kwake, uwe angalau ni mtu uliyeridhiwa. Ndo kumwogopa Allah. Uogope kuondoka hapa na makosa, maana kosa utakaloondoka nalo hapa litakugharimu tu. Kwa hiyo watapata manufaa ukiwakumbusha kwa Qur'ani hii wale wanaomuogopa Mola wao, wanaoogopa kwenda kwake wakakuta kuna matokeo mabaya. Ukiwakumbusha hao watakumbuka. Ukiwahamasisha jambo watahamasika, ukiwaonya jambo wataonyeka. Kwa hiyo jitahidi kufanya kazi udili na wale ambao wanasikia, wanafahamu, akili zao ziko timamu. Hawa ndio watakaonufaika na ukumbusho utakaotoa wewe Mtume. Wayatajannabuha al-ashqa, atayapuuzilia mbali mawaidha yako mtu muovu. Al-ashqa ni mtu muovu, al-atqa ni mtu mwema mcha Mungu. Ni neno na kinyume chake. Atqa ni mtu mwenye kuishi maisha ya kumwogopa Mungu na akafuata utaratibu, kaishi kama dini ilivyotaka. Ashqa ni mtu aliyeishi kinyume, tofauti na huyo wa kwanza. Shaqiyun maana yake lile analoambiwa hataki, lile analokatazwa ndo analolipenda, anafanya vitu kinyume nyume. Kwa hiyo ukikumbusha watu wanaoogopa watanufaika kwamba watafuata utaratibu, waondoke hapa salama. Lakini kukumbusha kwako watakukimbia, watakataa wale watu waovu ambao kile unachokataa ndiyo hobi yao, ndo mapenzi yao, na kile utakachowaamrisha wao watakiacha kwa sababu hawaoni faida ya dunia yao. Yani yarfudhuha wa yabtaidu an qabuli almawaidha, atakataa na ajiweke mbali na kukubali mawaidha yako. Alkafiru albalighu fi shaqawa, kafiri ambaye ana upeo mkubwa, kafika mbali katika uovu. Huyu humwambii jambo, mawaidha yote yatakwisha, haelewi. Yanatolewa mawaidha, Wanaoambiwa ni binadamu wenye akili zao timamu, lakini wanaonufaika na mawaidha wapo, hata kama watakuwa ni wachache. Wengine wanayapotezea, wanasema watu wa mjini, wanabaki kama hajaambiwa jambo, kama hajasikia kitu, ana taratibu zake mwenyewe anaishi nazo. Yarfudhu wa yabtaidu an qabuli almauidha, atakataa na ajiweke mbali na kuyakubali mawaidha. Alkafiru, mtu ambaye ni kafiri, ni mpinzani. Albalighu fi shaqawa, ambaye yuko katika kiwango cha juu cha uovu, huyu hasikii mawaidha wala hayamuathiri moyoni mwake. Alladhi, huyu ni mtu ambaye yasla nara alkubra, ataingia motoni. Ma tumeambiwa baada ya kufufuliwa watu patapita hisabu na malipo, watalipwa watu kwa kile walichokifanya duniani. Matokeo ya kazi hiyo, waliofanya vizuri ndo wataenda peponi na watakaofanya vibaya wataenda motoni. Sasa utakapotoa mawaidha, kule kutumwa kwako wewe kama mtume ndiko kutakakoamua nani aende peponi na nani aende motoni. Watakaokusikiliza wakakufuata watakuwa ni watu wa peponi, watakaokupuuza na wakakupinga watakuwa ni watu wa motoni. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema yeye mwenyewe, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote wataingia peponi ila hatoingia atakayekataa mwenyewe tu. Maneno ambayo yaliwashangaza masahaba, wakauliza kwa mshangao, waman yaba ya Rasulallah, nani anayekataa kwenda peponi ya Rasulallah? Qala, Mtume akasema, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii mimi kwenye ninayoagiza ataingia peponi tu. Waman asani, na atakayeniasi mimi nikiagiza jambo yeye akakataa, faqad aba, ndo kakataa mwenyewe kwenda peponi. Lakini njia iko wazi, nimeletwa niwaelekeze watu njia. Watakaoipita njia hiyo ndo wanafanikiwa, watakaoacha kuipita hiyo njia ndo wamekataa wenyewe. Sasa watafanywaje tena? Katoka hapa mpaka meli sita. We bwana mgeni, unataka kwenda mjini, panda gari inayoelekea huku, hiyo njia inayokwendea huku ndo ya mjini. Anasema ngoja nijaribu hii huku, atafika Chwaka mpaka atokee baharini huku. Kwa hiyo muongozaji kaja, wako waliomsikiliza wakamfuata ndio watakaoongoka, na wako ambao wamempuuza na kumpinga ndio waliopotoka. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, jambo lolote mimi nitakalokukatazeni jitahidini kuepukana nalo, liacheni, manake hilo ndo baya, halitakiwi. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalokuamrisheni, faatu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu walopita kabla yenu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ila anbiyaihim, ni udadisi wao. Wanakaa wakayajadili yale mambo, halafu baada ya kuyajadili vichwa vyao vinawapa jawabu. Jawabu zinazotoka vichwani mwao wanachukua hichi ndo sahihi, wanafanya kile watakachoambiwa na akili zao hakifai, wanasema kweli hakifai, wanakiwacha. Watakapochukua maamuzi ya akili zao za kuzaliwa na elimu zao za vyuo vikuu, watakhitilafiana na yale aliyoyasema Mtume. Si kuna watafiti wanatafiti mambo mpaka kwa utafiti wao wakaona inafaa mwanamme na mwanamme kufanya mapenzi wenyewe kwa wenyewe tu. Jambo hilo likaandaliwa, likasimamiwa, likatangazwa. Sasa kwa sababu limesimamiwa na wasomi matajiri waliomiliki dunia, haliwezi kuwa halali. Kwa hiyo wanatofautiana na yale ambayo wamekuja nayo mitume wote, kwa sababu wanajiona wana akili, wana elimu, wameelewa, wana hivi. Kwa hiyo wanaenda motoni kwa sababu wanatofautiana na mtume. Alladhi yasla nara al-kubra, huyu ambaye hakunufaika na mawaidha aliyokuja nayo mtume ndiye mtu ambaye ataingia kwenye moto mkubwa. Moto umesifiwa annaru al-kubra, ina maana kuna naru sughra, moto mdogo. Yaani maana yake alladhi, huyu atakayepinga alichokuja nacho mtume ni mtu ambaye yadkhulu nara jahannama almustairata, ataingia kwenye moto wa jahannam ambao umewashwa ukakolezwa, unawaka sana. Alazima ni moto mkubwa. Alfadhia, moto ambao unadhalilisha atakayeingia humo. Qala Alhasan, amesema mwana wa chuoni Hasan al-Basri, annaru lkubra, huu moto mkubwa, narul akhira, ni moto wa akhira. Moto uliopo hapa duniani ni moto mdogo, lakini moto mkubwa ni moto ulioko akhira. Wasughra, na moto mdogo, naru dunia, ni moto ambao unapatikana hapa duniani, moto ambao tunayaushia chuma mpaka kikayayuka kikawa uji, bado ni moto mdogo tu. Moto ambao unayayusha vitu vigumu kuliko chuma, bado ni moto mdogo tu wa hapa duniani. Moto mkubwa kwa maana ya moto huko huko ambao anaingia mtu mwenyewe, akiingizwi chuma wala nini. Thumma, kesha akishaingia humo motoni, la yamutu fiha, hafi humo motoni, hakuna kufa tena. Lakini wala yahya, wala hawi hai. Kivipi? Kwenye sura ya 14 Suratu Ibrahim, Allah amesema wayatihi lmautu min kulli makanin wama huwa bimayit yatajarauhu wala yakadu yusighuhu wayatihi lmautu min kulli makanin wama huwa bimayitin wa min waraihi adhabun ghalidh. Mtu wa motoni atasalitishwa kiu, ndo yumo ndani ya moto, lakini atasalitishwa kiu itakayomfanya aombe maji, apunguze madhara na makali ya ile kiu. Maji anayopewa ni ya moto, akiyakaribisha tu kinywani, ile ngozi ya uso inababuka. Yumo motoni, lakini maji atakayopewa makali kuliko huo moto ambao yeye yuko ndani yake. Ngozi inaathirika akiyakurubisha hayo maji kutaka kunywa. Kwa sababu ya ukubwa wa kiu alionayo, hawezi kuyakataa akasema haya maji siyataki. Kiu inamtesa, anatamani apunguze mateso ya ile kiu. Kwa hiyo atayagugumia hivyo hivyo, yatajarauhu, atagugumia hivyo hivyo maji ya moto, kwa sababu kiu alionayo ni mbaya zaidi kuliko ule moto anaouona pale. Wala yakadu yusihuhu, lakini hayamsaidii hayo maji kutokana na kiu alionayo, basi tu ndo huko kujidanganya. Wayatihi lmautu min kulli makanin, mtu huyu ataonekanwa na ishara za mauti za kila hali, kwamba huyu sasa hivi halafu atatutoka. Kwa waliokaa na wazazi wao wakawaalisa wakiwa wagonjwa mpaka wakawafia mikononi, wanajua uchungu wa sakaratul mauti na mtu anavyohangaika. Walio mbali wakasogea karibu, jamani, njoni, hali ya mzee sio hali. Sasa na mtu aliyeko motoni adhabu anazopata, yatihi lmautu min kulli makanin, yani ishara zote za mtu ambaye anataka kufa ataonekanwa nazo. Wama huwa bimayitin, lakini hafi huyu, hafi. Hii ndo hali atakayokuwa nayo. Ishara za kwamba huyu ni mtu atatutoka zitaonekanwa, lakini huyu roho yake haitolewi, hafi. Baada ya kufa tunakokufa duniani huko hakuna kufa tena. Ndio maana hapa kwa ufupi Allah akasema thumma la yamutu fiha wala yahya, mtu wa motoni hafi, uzia wa mwaka ukesha, wala hawi hai akapata ile ladha ya uhai. Anakuwa katika hali ya kusumbuka kama hivyo tu, ndo maisha yake ya milele hayo.
La yamutu fiha, hafi mtu motoni, wala yahya, wala hawi hai, atakuwa nusu marehemu na nusu hai. La yamutu fayastariha, hafi akapumzika na mashaka haya. Hayo mashaka ndo kakadiriwa yawe ndo maisha yake ya milele. Kwa hivyo la yamutu fayastariha, hafi ili apate kupumzika machungu na mateso haya. Wala yahya alhayata tayibata alkarima, wala hawi hai yale maisha au ule uhai mzuri wenye kumpa mtu ladha ya uhai, akajisikia akawa hapendi usumbufu. Maana ukipigwa na malaria kidogo, haraka sana siku ya pili unaamkia kwa daktari na kutafuta dawa, uondoshe usumbufu wa malaria, urejeshe afya yako, uwe hai. Uhai na siha ni kitu kitamu kizuri kuliko chochote hapa duniani. Sasa mtu wa motoni hawi na maana ya uhai, wala hafi yale mashaka yakamuondoka. Hapa duniani mtu mara akiona mateso mengi huamua kujitia kitanzi, akasema nimejichokea na maudhi haya, huhisi kule kufa ndo kupumzika, kumbe anajitafutia mashaka zaidi. Maana kuna mateso ya kujidhulumu, unamfundisha Allah kazi yake, hajakufikisha wakati wa kuondoka, unaharakisha mwenyewe. Kosa kubwa mtu kujidhulumu, kujiua. Kwa hiyo kumbe mtu duniani huona kufa ni kupumzika, akhera atateswa na kufa hafi. La yamutu fayastariha, hafi akapumzika. Wala yahya alhayata tayibata alkarima, wala hatopata uhai mzuri wenye heshima, kwamba huyu jamaa yu hai anastarehe na uhai wake na afya yake. Bal huwa daimun fil adhabi washaqai, lakini mtu wa motoni maisha yake yote yasiyokuwa na mwisho atakuwa yuko kwenye adhabu na mateso tu, anateseka. Likitoka hili linakuja hili. Qad aflaha man tazakka. Kwa kumalizia, Allah anasema kwa hakika atakayefanikiwa ni yule atakayeitakasa nafsi yake. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwenye Suratu Shamsi tumepita. Wa nafsin wama sawaha, ninaiapa nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye katika matayarisho, katika kuumba nafsi amezitayarisha na kuziumba sawasawa, ni yeye Allah. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, baada ya kuziumba nafsi sawasawa akaziwezesha kujua maovu ni nini na mema ni yepi. Nafsi inajua hili ovu, hili jema. Tumeshapita huko. Sasa ikaachwa nafsi hii iliyoandaliwa vizuri kwenye uhuru na khiari. Hapo kwenye uhuru na khiari ndo kwenye mtihani wenyewe. Kad aflaha man zakaha, atakayefanikiwa ni yule atakayefanya vizuri kuitakasa nafsi yake, akajitahidi kuto kufanya makosa na kufanya mema. Wakad khaba, na atakwenda patupu, aende hana maisha, hana cha kulipwa. Man dasaha, atakayeizika nafsi yake kwenye maasi na makosa. Kwa hiyo kuna mpango wa utendaji kazi umeletewa, ukiufuata humo ndo kunako mafanikio yako. Ukiudharau ukaona elimu yako ya chuo kikuu inatosha na kanuni za ajira ulioajiriwa, we ishi na ajira yako, watumikie waliokuajiri. Kataa kumtumikia aliyekuumba, watumikie tu waliokuajiri mpaka maisha yaishe. Wenyewe watakuzika kwa heshima zao zote za chama na serikali, halafu ndo ushamaliza starehe zako. Ukienda kwa Allah, yeye alikuwa na utaratibu wake aliokupa, huku ujali, atakuadhibu kwa wake, sio kwa haya. Haya hata ukifanya vizuri watakulipa hawa tu mshahara, kwa sababu unawaweka mjini. Watumikie tu. Ukimaliza, unapokwenda kwa Allah hujamtendea Allah haki yake, atakuadhibu. Qad aflaha man tazakka, atafaulu atakayejitakasa. Yani qad faza, kwa hakika amefuzu.
Man tahara nafsahu bil imani, atakayeitakasa, atakayeitahirisha nafsi yake kwa kuijaza imani, imani ya kumwamini Allah, mitume wake, vitabu vyake, siku ya mwisho, malaika wake, kadari. Anaishi maisha ya imani, huyu ndo atafanikiwa. Wa akhlasa amalahu lirrahmani, imani ina muambata wake. Imani thabit lazima iambatane na amal. Kwa hiyo kwenye imani yuko vizuri, halafu na kwenye utendaji yuko vizuri, huyu ndo atakayefanikiwa. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Qad aflaha, kwa hakika atafaulu, man tazaka, mtu atakayejitakasa. Bimaana qad faza man tahara nafsahu bil imani wa akhlasa amalahu lirrahmani, kwa hakika atakayefaulu ni yule ambaye ataisafisha nafsi yake kwa iman na atazisafisha amali zake, afanye anayoyafanya kwa ajili ya Rahmani. Huyu ndo kapatia. Unayefanya kwa kuwatumikia wengine, kwa Allah huna kitu. Hizo kazi unawafanyia wengine, hujamfanyia Allah. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, pamoja na kwamba kaamini na anatenda, lakini moyoni mwake akawa anamkumbuka, anamfahamu Mola wake, na akawa anadumu na amali ya sala. Wa dhakara azamata rabbihi wa jalalihi, pamoja na imani na kutenda, akawa anamkumbuka au anamtaja Mola wake kwa utukufu wake na ukubwa wake. Fasalla khushu'an wa imtithalan liamrihi, na akatimiza na kutekeleza swala zake kwa unyenyekevu kabisa, akiwa anatekeleza amri za Mola wake. Kaambiwa sala ndiyo silatun, kiungo cha mawasiliano baina al-abdi wa rabbihi, baina ya mja na muumba wake. Kwa hiyo kakitumia vizuri kiungo hicho, akawa hamisi, anawasiliana na Mola wake kwa swala tano za faradhi na zile za suna zilizopendekezwa. Huyu ndo atakayefanikiwa. Bal, lakini nyinyi hamiyataki haya. Bal, lakini nyinyi hamiyataki haya. Mnachokitaka tuuthiruna alhayata dunia. Ithar ndiyo neno tuuthiruna, ni preference kwa Kiingereza. Tuuthiruna alhayata dunia, yani you prefer dunia kuliko akhira. You prefer dunia to akhira. Maana usema I prefer coffee to tea kwa Kizungu, maana mimi kwenye chai na kahawa, kahawa ndo chaguo langu, chai sina mpango nayo. I prefer coffee to tea. Kwenye chai na kahawa mimi ninachagua kahawa. Kahawa nimeipenda zaidi na ithamini zaidi. Kwa hiyo kuna dunia na akhera. Sisi tuna prefer dunia kuliko akhera. Tunaona kama ni utani, hizo ni simulizi za uongo, kama haiko vile. Dunia ndo hii tunaifahamu na starehe zake. Kwa hiyo tunavagaa dunia, halafu tuna miss kuyafanya yale matayarisho ya akhera ambako tunakwenda. Sasa unakwenda kwa hala hujajiandaa, hujajitayarisha, hutengenezi hata pa kwenda kufikia, hutengenezi. Ukishamaliza hizo raha zako za hapa duniani, siku ukimaliza, wakikulaza kwenye mwanandani watu pale palikuwa panataka matayarisho, hujaandaa chochote. Yani unakwenda kufikia mahala pabaya mno. Hata kama watu watalijenga nani kaburi lako, walitie tiles, wakutilie na taa ya umeme, haisaidii kitu. Na wengine tunawaona makaburi yao yanasakafiwa vizuri chini, halafu hawalazwi kwenye udongo, anatengenezewa kabati zuri tu tena na masponji kidogo hivi, yani asiumie, lakini haisaidii kitu. Kaishi vizuri duniani, lakini mwisho, pumzi yake ya mwisho ilipomalizika, uzuri wa maisha ya dunia ndo kaachana nao.
Lakini anakokwenda kulikuwa kunahitaji maandalizi, hakuandaa chochote. Kwa hiyo anakwenda mgeni, masikini, fakiri, hana pa kufikia, hana cha kutumia. Alichochagua kilikuwa ni kitu bandia, kishaharibika, kishamalizika mwisho wake. Hicho cha kudumu anakokwenda kufikia hakuandaa chochote. Kama alikuwa anakaa hotelini hivi, analipiwa hoteli ya nyota 5 sijui, anaishi maisha ya fahari alipokuwa labda mwajiriwa. Maana wengine wanaajiriwa kazi, mishahara yao mikubwa, wanakaa mahotelini. Lakini siku ukiambiwa bwana, muda wako wa kustaafu umefika, ofa zile hupati tena. Unaambiwa bwana, asante sana kwa utumishi bora, watakusifu, lakini unaondoka na vile vyao unawaachia. Kwenu kwa babako na mamako hukujenga hata kibanda cha udongo, haunaenda kukaa wapi? Na hotelini ushaambiwa muda wa kukaa humu umeisha. Kwa hiyo we duniani jenga, kuwa na maisha. Ukishamaliza muda wa duniani, hayo uliyoyajenga na kuyaimarisha duniani unayaacha, yanabaki hapa hapa, wanarithi warithi wako. Kule unakokwenda kulikuwa kunahitaji matayarisho, na mahala pa kufanya hayo matayarisho ni dunia hii, kwenye maisha yako haya haya hukufanya matayarisho. Sasa hivi vitu ni viwili, nyinyi mnachagua dunia, bal tu'thiruna alhayata dunia, mnachagua dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, hali ya kuwa akhera ndiyo maisha bora zaidi, tena ni ya kudumu. Dunia si maisha bora na hayana urafiki na mtu, hayadumu. Maana hata ukiwa na maisha ya duniani hutoacha kupata misukosuko yake. Leo mzima una afya, kuna vipindi utapatwa na maradhi. Kuna kipindi pesa zitachanganya uzipate kwa wingi, kitakuja kipindi zitakupotea, utakuwa lofa. Kuna kipindi uko juu mheshimiwa, season itamalizika, utashuka chini, uwe mtu wa kawaida, uanze kulalamika. We ulipokuwa juu uliyafanya mambo wakalalamika wa chini, hukujali. Lakini we ukitoka kule juu ukaja chini, kule juu akakaa mwingine, wewe ndo unakuwa mlalamikaji wa kwanza. Unamlalamikia aliyoko juu. Ndo maisha ya dunia, hayana urafiki na mtu. Sasa nyinyi mnachagua dunia ambayo ni kitu cha kupita, kitu ambacho kina matatizo mengi, mnaidharau akhira. Wal akhiratu, na hiyo akhira, khairun, ndiyo maisha bora zaidi. Muumba aliyewaumba ndo anasema hivyo. Hapa kaweka watu kwa muda, ukimaliza muda wa hapa wanaondoka, lakini wanakokwenda kunahitaji maandalizi, ndiko kunako maisha ya uhakika tena ya milele. Khairun ni mazuri zaidi, wa abqa, na ndiyo maisha ya kudumu. Huko hakuna kufa tena, wala hakuna maudhi ya kuumwa, kufilisika, kufanyaje, hakuna. Hakuna siku za ukame, njaa imeingia, hamna. Huko ndo kunako maisha. Bal tu'thiruna alhayata dunya, bimaana bal tufadiluna ayuha nnasu hadhihi alhayata alfania, nyie watu sijui mukoje, munayafadhilisha maisha haya ya dunia hii ala alakhirati albaqiya, kuliko akhera ambayo ndiyo yenye kudumu milele. Mnathamini kitu bandia kitachotoweka kesho, halafu mnakiharibu kitu cha kudumu ambacho hakitoondoka.